Masaibu ya Onyango.
Nipe vitu Gidi.
Usiniambie nikupatie vitu kwa sababu sijabeba vitu. Nakupatia tu masaibu ya Onyango.
Ah, nipe hayo masaibu. Hata usinipe, naambie.
Masaibu ya Onyango, bwana Ghost Mulee.
Yes.
Haya basi, sasa Onyango siku moja amempiga mtoto wake Otis Otieno.
Yes.
Amemtandika mpaka Otis Otieno akapata alama.
Eh? What?
Unajua hiyo siku wageni walikuwa nakuja kwa nyumba.
Uh-huh. Yes.
Sasa unajua Otis Otieno amepata alama hapa, analia tu polepole na wageni wanakuja. Sasa Onyango akaona itakuwa ni aibu sana.
Yes.
Aibu sana huyu kijana wangu ikisemekana kwamba mimi ndio nimempiga hivi.
Uh-huh.
Unajua wageni wanakuja, among them ni wale jamaa wa human rights.
Yes. What?
Sasa unajua Onyango akaogopa. Akaambia mtoto wake, Otis, ukiulizwa ati nani amekupiga hapa, useme uliumwa na ng'ombe.
Yes.
Useme nini? Ati uliumwa na ng'ombe. Sasa si wageni wamekuja, wageni wametulia, Sherehe inaendelea pale nyumbani.
Mm-hmm. Yes.
Sasa mgeni mmoja akauliza Otis Otieno, na kijana, what happened to you? Nini lifanya kichwa yako naona uko na alama hapa? Otis Otieno akaangalia baba yake Onyango akasema, si ni huyu ng'ombe.